Taja jina la baba yake Hazrat Yusufu alayhi salatu wasalam.
Hadhrat Yakubu,
Taja jina la babu yake Hazrat Yusufu alayhi salatu wasalam.
Hadhrat Isihaka,
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salatu wasalam aliyekuwa nabii.
Hadhrat Yusufu.
Hazrat Yusufu alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusufu alayhi salatu wasalam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tupo katika kambi hapa Mlima Sita na kijana nitamuuliza maswali, naomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, anatokea katika tawi la Kisesa.
Tunaanza kama ifuatavyo. Kabla ya sala, Muislamu anatakiwa kufanya nini?
Anatakiwa kuchukua udhu.
Sura gani ya Qur'ani ina jina la mwanamke?
Sura Mariam,
Nchi gani imetajwa katika Qur'ani tukufu?
nchi ya Misri.
Sura ipi ni sura ya ndefu ndani ya Qur'ani?
Sura Al-Baqara,
Masjid Nabawi uko katika mji gani?
mji wa Madina.
Sura gani inasomwa katika kila rakaa?
Sura Al-Fatiha,
Mtume gani alitupwa kwenye moto lakini alitoka salama?
Hadhrat Ibrahim,
Nabii gani alitupwa kwenye mto na mama yake?
Hadhrat Musa.
Maneno gani Muislamu anatakiwa kutamka kabla ya kuanza kazi?
Bismillahi.
Katika vita gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijeruhiwa?
Katika vita vya Uhud,
Fimbo ya Musa alayhi salatu wasallam ilikuwa inageuka kuwa kiumbe gani?
nyoka,
Taja jina la kisima ambacho chanzo chake ni Hazrat Ismaili na mama yake.
Zamzam.
Ayatul Kursi ipo katika sura ipi?
Sura Al-Baqara aya 256.
Waislamu wanasherehekea Idi gani baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Eid al-Fitr,
Waislamu wanachinja wanyama katika Idi ipi?
katika Eid al-Adha,
Taja jina la usiku ambao ufunuo wa kwanza wa Qur'an tukufu ulianza.
usiku wa Lailatul Qadr.
Sura ipi ndani ya Qur'an tukufu inaitwa sura Tahidi?
Sura Al-Ikhlas,
Aya ndefu ya Qur'an imeandikwa wapi?
Sura Al-Baqara aya 284.
Sura ipi ni ya kwanza ndani ya juzuu ya mwisho ya Qur'an tukufu?
Sura Al-Naba,
Sala gani inasaliwa usiku nyakati za mwisho?
sala ya tahajjud.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihimiza kusoma sura gani kabla ya kulala?
Sura Al-Mulk au sura tatu za mwisho.
Nabii yupi alikuwa anahubiri katika kaumu yake kwa kutumia usafiri wa ngamia?
Nabii Swaleh,
Watu wa Nabii Saleh wanaitwa kwa jina gani katika Qur'an?
watu wa Thamudi.
Jina la mama yake Nabii Ismaili alayhi salam.
Hadhrati Hajra,
Jina la mama yake Nabii Isihaka alayhi salam.
Hadhrati Sara,
Hazrati Sara na Hazrati Hajra walikuwa nani?
walikuwa wake wa Hadhrati Ibrahim.
Nabii gani alikuwa mfalme wakati wake?
Nabii Suleiman na baba yake Daudi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwishoni alikuwa mfalme.
Mkuu wa malaika anaitwa nani?
Malaika Jibril,
Kabla ya Kabatulai, Waislamu walikuwa wanaswali kuelekea wapi?
Baitul Muqaddis.
Mwenyezi Mungu aliumba kiumbe gani mwanzoni?
Samaki,
Sala zipi hazina adhana?
sala ya Idi, sala ya tahajjudi na sala ya jeneza.
Sala zipi haisomi ikama?
Sala ya sunna, sala za nafali, sala ya Idi, sala ya jeneza.
Sura gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma kila Ijumaa?
Sura Kahf,
Mwanamke yupi atakuwa kiongozi wa wanawake wote siku ya Kiyama?
Hadhrati Fatima,
Nitajie jina la kalenda ya Kiislamu.
Hijria,
Nabii gani alikuwa anataka kumuona Allah mtukufu kwa macho?
Nabii Musa alayhi salatu wasalam.
Ni ipi sababu kubwa inavyowapelekea watu katika Jahannam?
Kutumia ulimi vibaya, yani kuongea maneno mabaya.
Sala ipi haina sajda?
Sala ya jeneza,
Kwa nini sala ya jeneza haina sajda?
kwa sababu maiti huwekwa mbele.
Dhambi gani hupunguza matendo mema?
Husda,
Ihram nini?
ihram ni nguo nyeupe zinazovaliwa wakati wa kuhiji au umra.
Mambo gani Qur'an tukufu imehimiza mara 700?
Kutumia akili na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Swali gani la kwanza tutaulizwa siku ya Kiyama?
Tutaulizwa kuhusu sala.
Taja lakabu ya Nabii Musa alayhi salam.
Karimullah,
Kalimu Allah maana yake ni?
anayeongea na Allah.
Taja lakabu ya Hazrat Ibrahim alayhi salatu wasallam.
Khalilullah,
Nini maana ya Khalilullah?
rafiki wa Allah.
Nabii yupi anaitwa Habibullah?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Nini maana ya Habibullah?
kipenzi cha Allah,
Kwa nini Quran tukufu haiwezi kubadilika kama vitabu vingine?
kwa sababu Mwenyezi Mungu anailinda.
Wanadamu walijifunza kwa nani kuzika maiti zao?
Wajifunza kwa kunguru.
Kufanya mambo yote yanayopaswa kwa kuhiji bali na tarehe za hija, ibada ile inaitwaje?
Umla.
Hukumu ya kusaliwa sala ya jeneza ipo katika sura gani?
Sura Tauba.
Katika nchi gani Waislamu wako wengi?
Katika nchi ya Indonesia.
Ni nani kiongozi wa manabii wote?
Hadhrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ni nani nabii wa mwisho kwa wana wa Israeli?
Nabii Isa alayhi salatu wasallam.
Hazrat Shuaibu alayhi salam alitumwa katika mji gani?
Mji wa Madiani.
Nabii yupi alitumwa kwa watu wa Adi?
Nabii Hud alayhi salatu wasallam.
Ushindi wa vita vya Khaibar ulipatikana kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya Hadhrati Ali.
Hazrat Fatima radhiallahu anhu alikuwa nani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alikuwa binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taja jina la baba yake Hazrat Yusuf alayhi salam.
Hadhrati Yakubu.
Taja jina la babu yake Hazrat Yusuf alayhi salatu wasallam.
Hadhrati Isiaka.
Taja jina la kitukuu wa Hazrat Ibrahim alayhi salatu wasallam aliyekuwa nabii.
Hadhrati Yusufu.
Hazrat Yusufu alayhi salam alikuwa na ndugu wangapi?
11.
Hazrat Yusufu alayhi salatu wasallam alikuwa na ndugu wangapi upande wa mama?
Mmoja.
Taja jina la ndugu yake wa Nabii Yusufu alayhi salatu wasallam wa baba na mama moja.
Binyamin.
Hazrat Musa alayhi salam alikwenda wapi alipotoka Misri?
Madiani.
Taja jina la nduguye Hazrat Musa alayhi salatu wasallam aliyekuwa nabii.
Hadhrati Harun.
Taja jina la nabii ambaye mke wake na mwanaye hawakumwamini.
Nabii Nuhu.
Allah mtukufu alimuagiza nini Nabii Nuhu atengeneze?
Alimwagiza atengeneze safina, yaani meli kubwa.
Kitabu gani kinaitwa sahihi baada ya Qur'an tukufu?
Sahihi Bukhari.
Dhambi gani ilimpelekea mpaka shaitani ameitwa shaitani?
Kiburi.
Watu wanatumia hela kwa ubadhirifu na hovyo, Mungu anawahitaji.
Ndugu wa shetani.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi, Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtukwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo.
Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.